Wako wanakuwa na vyeti muhimu lakini hawana kazi. Kwa sababu gani?
Je, unatafuta mwongozo wa kweli kwa maisha yako?
Watoto utakapowaambia yale madhaifu ya baba yao, wanakupenda wewe zaidi na wanamchukia baba yao. Na wamama wengi mko hivyo sana,
Basi mafundisho ya Biblia yatakuletea hekima, matumaini na nguvu ya kiroho kila siku. Basi cha kufanya, jiunge nasi katika chaneli yetu ya YouTube. Chaneli yetu inaitwa Chimbiriro Pentekoste,
kwa sababu wamekosa kitu muhimu cha msingi wa maisha yao, baraka ya baba peke yake.
na ukurasa wetu wa TikTok tutafute kwa kuandika Patrick Mwazonga. Usiache kusubscribe na kutufollow ili uzidi kubarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu na Mwalimu Jacob Nguya.
Tunaenda katika sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu nimesema ninaongea kuhusu wazazi. Sio ni mzazi, si uko na watoto, unataka watoto wako wafanikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unataka watoto wako wafanikiwe na unang'ang'ana kuwasomesha. Sasa nataka nikwambie kwamba ng'ang'ana kumsomesha mtoto wako, lakini elimu ya mtoto wako bila baraka ya baba yake ni kazi bure. Mpatie sehemu kubwa ya mshahara wako mama yako, lakini baba yako asipokuwa radhi ndani ya moyo wake na anajua kabisa wewe uko kazini, utaishi na baraka za mama huku unapigwa na laana ya baba yako. Hapa duniani hakuna kitu muhimu kama wazazi. Tena wazazi wakiwa kimoja namna hii, hiyo familia imebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa basi, wewe mama, jukumu lako kubwa ni kuuelekeza moyo wa mtoto wako, yaani umwelekee baba yake ili aweze kupokea kile kitu cha thamani ambacho ni baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unastahili kuvunjika. Wewe pamoja na huyo mtoto wako unatakiwa kuvunjika mbele ya mzee. Kwa sababu gani? Wewe mama unatakiwa kuvunjika chini ya mzee ili mtoto wako asaidike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Usipovunjika na ukiwa na kile kiburi au ule uchungu wa kuwa ni kwa nini mimi niko nafasi ya mbele kuwahudumia watoto, lakini mzee hata hashughuliki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo mimi ndio ninastahili kupendwa na watoto kuliko mzee, hata watoto nawafundisha hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Rebeka katika juhudi zake zote aliona ya kwamba hawezi kumbariki mtoto wake, na kule Esau tayari ametamkiwa na baba yake ya kwamba fuata njia hii mwanangu, nije nikubariki. Amen.
Amen.
Mfundishe mwanao siku ya leo kumheshimu baba yake. Bila baraka ya baba hauwezi ukafanikiwa. Nimesema hata kama uko nchi ya nje, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko nchi ya Uarabuni huko, lakini unapopata mshahara na kumtumia mama yako, baba yako usipomjali, nataka nikwambie utaishi na baraka ya mama yako, lakini laana ya baba yako inakupiga ndani kwa ndani.
Na kukula.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nafasi za hao watu wawili zinafanya kazi pamoja.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, tuingie katika upande wa baba. Bwana Yesu asifiwe. Wakina baba mpo?
Tupo.
Hebu nyosheni mikono.
Niko hapa.
Amen.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Usiache kusubscribe na kutufollow ili uzidi kubarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu na Mwalimu Jacob Nguya hapa kanisani kwetu Chimbiriro.